Juma Lokole ameposti video hii ya Khadija Kopa ambayo leo bwana amekutana na waandishi wa habari na akawa akaulizwa kuhusiana na kauli ya Diamond Platnumz, lakini pia hali ambayo wanaipitia kwa sasa wasanii, na kikubwa ni hiyo kauli ya Diamond Platnumz kwamba aliwaambia wananchi wafanye kazi. Sasa wananchi wameamua kususa na wao wanasema kuwa wanafanya kazi hawa wasapoti wasanii, na majibu ya Khadija Kopa yalikuwa ni haya.
Diamond alipokuwa na Ommy Dimpoz sambamba na kina Marioo, ile kusema kwamba wananchi fanyeni kazi, acheni kulalamika.
Kumbe mnataka waambiwe wakabe watu wasifanye kazi.
Mama Khadija Kopa, lakini
Watanzania kuambia ukweli hawatupendi.
Mama Khadija la
Kwani Diamond nani? Si mwanangu kama watoto wangu wengine wote. Kufanya kazi ni muhimu. Tena nawaambia vijana fanyeni kazi. Watu sasa sasa hivi wanataka, sio mambo ya mchezo mchezo. Kutafuta hela ndo muhimu, mwanamke na mwanamume. Tafuta hela kwa njia nyingine. Iwe katika fikra zako wewe mwanangu, wewe ungekuwa hujiajiri hapo mwenyewe. Wote mkaajiriwe TBC, kuna mtaka watu wangapi nyote nyie? Nyote nyie mkaajiriwe TBC. Nafasi hizo ngapi? Lakini si umesoma, si umejiajiri hapa mwenyewe. Unataka mpaka ukaajiriwe? Sijiajiri mwenyewe.
Lakini mashabiki wanasema kama Diamond amekosea.
Kakosea nini?
Watu wanapiga kazi, watu wanapambana kila kukicha, yeye anasema fanyeni kazi.
Nipisheni mioyo, mnatafuta kunichonganisha na watu sitaki.
Mama, lakini la mwisho hili.
Kufanya kazi muhimu. Tena sisi hatupendi kuambia ukweli. Fanyeni kazi vijana.
Sawa mama, lakini
Acheni kurubuniwa na watu. Kilemba changu
hiki hapa mama, hiki hapa. Kipo.
Sasa Juma Lokole ameposti hii video na kusema kwamba na kweli Watanzania kuambiwa ukweli hawapendi, na kweli Watanzania kuambiwa ukweli hawapendi, labda walitakiwa kuambiwa wakaibe. So huyo ni Juma Lokole anasema Watanzania kuambiwa ukweli waga hawapendi, labda walikuwa wanataka kuambiwa wakaibe. Huyu anasema mama yake Zuchu mimi nampenda sana. Huyu anasema hana kona kona mama kanyoka. Huyu anasema mpende mama yako mkubwa kubwa jinga wewe. Huyu anasema kwamba hauna cha kuandika, bora ungetuliza korodani zako we baba la baba. Anasema kaa vizuri, kaa mkaa wa kula. Huyu akaja akasema kwamba ndio tuko bize na kazi mama, hakuna shida. Huyu anasema kabisa muda wa kwenda kwenye show vijana hawana, wako bize na kazi zao kama walivyosema Instagram patamu jamani. Huyu akaja akasema yes, hatuna muda wa kwenda kwenye show, tuko bize na kazi. Huyu anasema hamna ubavu huo wa kutokwenda kwenye show. Huyu anasema kwamba ila akasema ukweli, ndio maana wanaume wengi wasofanya kazi ndo hao wanageuka kuwa haya. Huyu akaja akasema kwamba ushajaa tayari kwenye mfumo ndugu yangu. Huyu anasema icon wa taarabu. Huyu akaja akasema wakina Mwanahawa Ali kwamba wakina Mwanahawa Ali alikuwa mtunzi mzuri kuliko huyu, kwamba kuliko huyu yuko wapi? Anasema kwamba kitufe lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba Khadija Kopa amshukuru Diamond Platnumz na tunguli zake. Huyu akaja akasema kwamba kwende huko huyu naye. Huyu anasema fanya kazi wewe, acha kuwa mbishi. Huyu akaja akasema shida ya akili kwamba shida ya akili za kutegemea chini ndo hizo. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu mama alikuwa anamheshimu kumbe du. Huyu akaja akasema hata mimi sijui imekuwaje, yani amejishushia sana heshima yake. Huyu anasema anajeuri sana huyo, kisa ana pesa, kisa pesa za nasibu, la sivyo hana chochote. Anasema huyu akaja akasema kwamba angekuwa tayari ameshafubaa hatari. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema ni kweli tuko busy mama na kazi na hatuna muda wa kwenda kwenye show. Huyu akaja akasema eti kama jini. Huyu akaja akasema vita ya wasanii na raia mbona kama bado mbichi kabisa. Huyu anasema sisi mbona tulifata ushauri wao wa kufanya kazi na kila mtu kushinda mechi zake, na anasema ila wanataka tusikilize nyimbo zao, huoni hao ni wapuuzi, tuko busy na kazi. Huyu akaja akasema huna ubavu huo. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema just like that. Huyu akaja akasema huo ukweli mama. Huyu anasema he, mbona hasira sasa? Mbona kapaniki? Huyu anasema sasa si mwende wenyewe huko YouTube, jamani, si tuko busy.
Huyu akaja akasema Juma, hebu kaa tulia. Huyu akaja akasema ukweli gani tena? Huyu anasema kazi tunafanya ndio maana tunaweka bando kuingia YouTube kuwapa ugali. Huyu akaja akasema kwamba ndio vijana wapo kazini. Mama jua kali tuko kazini, kwani lazima waimbe. Mfano mimi nilikuwa bodaboda nikaona hailipi nikaamua kuuza carpets. Simple kabisa. Huyu akaja akasema kweli kabisa mama. Huyu anasema hadi kilemba kimemdondoka kwa sababu kwamba ndio wanataka wakuchonganishe. Huyu anasema mama na uzuri wake mwenyewe, anasema wa muda wote. Huyu mama ni mkarimu jamani. Huyu akaja akasema kwamba alituambia kwa dharau Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba mlikopeleka mboga ndo mtakapoenda kula. Tumepokea ushauri wa kazi na tumeokoka kabisa. Hatutaki anasa za dunia za kishetani, mziki ni haramu. Huyu anasema mtu mzima kutubu, kufanya maombi, kwamba mtu mzima katubu ukafanya maombi, umkimbilie Allah. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje wewe si mkwe bwana, akacheka. Huyu anasema yeye akiambia ukweli kuhusu mwanae mbona waga anakasirika. Huyu akaja akasema kwamba huyu bibi CCM zamani unadhani atasema nini bila haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje tunafanya kazi. Huyu anasema haya tumesikia, basi acha tufanye kazi. Mimi ni winga mpya nauza simu nipo Grey. Okay. Yakaja akasema kwamba tumewaelewa, kwani tatizo liko wapi jamani mama? Huyu anasema kuwa huyo Diamond Platnumz katokea kwenye familia ya kimaskini sana, lakini kapambana mwenyewe mpaka akatoboa. Leo hii ukamchukia kwa juhudi zake mwenyewe kweli? Leo hii ukamchukie kwa juhudi zake mwenyewe kweli? Huyu hapa anasema anasemaje? Anasema kumkera tu mama wa watu hadi lemba limemdondoka, acha tufanye kazi. Huyu anasema huyu mama muangalie macho yake utagundua kabisa. Da watu bwana. Haya bwana.